Wanabunge mjambo. Nitaingia kwa mada direct, na mimi nataka nishukuru kwa sababu watu kutoka mbali wanajua Musalia Mudavadi ni nani. Juu mimi nikiongea hapa, Musalia Mudavadi anaweza sema mimi nampiga juu mimi ni Mluya. Hapana, naongeanga ukweli. Kama MCA wa kwako, MCA, hata chifu wa Musalia ni UDA, chifu wake Muguru UDA. Kama MCA huwezi toa, my friend, hii Kenya ndio utatoa president? Mimi nataka niambie Musalia Mudavadi, ile kiti, unajua Musalia amezoea kupewa. Wakati baba yake alikufa, Moi akamchukua akampea kiti. Sasa yeye amezoea kupewa. Angoje, angoje, muda ikikuja atakuja kupewa kiti ingine kando na ile anatarajia. Musalia Mudavadi, unapoangalia Musalia hata akisimama kwa jukwaa akiongea, si kiongozi. Musalia alikuwa kama angechukuliwa kwa hii government ya Moi kuwekwa kwa siasa, Musalia angekuwa comedian. Juu zile vitu Musalia anaongeanga ukilinganisha zote zinaendanisha na comedian. Anaenda Western, badala aambie Waluya venye mashini itainuka, anaambia Waluya ati Ruto ni president mpaka 2032. Unaona? So tunaambia Musalia Mudavadi, kiongozi mzuri yule ako na future, akienda kwake na ako na kiongozi mwenye ametembea na yeye, wamechukua government, anajiita rais. Ile kitu Musalia angeambia Ruto, angemwambia watu wangu, hata kama hawakujaza kura ikafika, hii mashini nataka ifanye kazi. Musalia anaenda Western kuambia Waluya ati huyu ndio president mpaka 2032. Kwani Waluya wanakula UDA? Waluya wanakula Ruto? Ama Waluya wanakula ANC? The same same Musalia Mudavadi, Ruto akamchorea na Musalia hajaongea. Ruto alimchorea namna gani? Alijua Cleophas Malala ndiye ana mobilize ANC Kakamega County na Kenya mzima. Akajua kuua Musalia Mudavadi ni kumnyang'anya Malala. Akachukua Malala akaweka UDA. Saa hii Musalia akienda Western kujiumauma tu. Wewe unafikiria Cleophas Malala akienda Western anaongelea mambo ya ANC ama ya UDA? Sasa anaongelea UDA. Sasa Musalia nani anamuongelea Western? Amepewa ile kiti hata hajai ambia Waluya asanti. Imemshinda, atasema namna gani? Taxi ndio hiyo imepanda. Imemshinda, ataongea namna gani? Mumias Raila Odinga ndiye alifight, ilikuwa inafanya kazi. Wamechukua makateli namna hii, wameenda huko kwa court, wamesimamisha Mumias, haifanyi kazi. Musalia amenyamaza. Nyinyi huwa mnalaumu Gachagua. Gachagua hajui kuongea, lakini akienda kwao anaambianga Ruto, hao watu wanataka majani pande, hao watu wanataka kitu fulani pande. Anaongelea watu wao. Musalia akienda Western, sijui Ruto anakuanga amempea miguu ya kuku usiku.
Ai, viongozi wa Western wote wanakula.
Eh?
Ah,
So tunaambia Musalia Mudavadi, usifikirie Musalia venye unashindanga hapa ukisema.
mimi niko na
Kuna watu wanasemanga hapa Raila hawezi kuwa rais, hata Musalia hatakuwa rais. Raila akikauka, Musalia anakauka.
Order, order. Uko na swali? Concern. Hey, sema concern yako.
Juu
Huyu ako na swali gani ya upuzi?
Wewe ongea wewe, wachana Kimani.
Order, order. Order.
Wewe speaker.
Order, order.
Mwambie sikusumbue. No point of order in press conference. Hii si mjadala.
Ni mjadala.
Hii ni press conference.
No, ni mjadala. Who are you? Order, ni mjadala. Mjadala ndio hii iko hapa. Kama unataka kujua ni mjadala ndio hii hapa.
Nipe mjadala nisome. Nione are you in order?
Iko hapa ni mjadala. So ako na right.
Mr. Speaker, I want just to challenge my fellow member.
Ongea.
Come here, come here.
Wewe covered bwana. Utaogopa picha, wewe ni mende.
Come here.
Aya.
Ongea mwanaume kama mimi.
Challenge me.
Mimi ni ndume bwana.
I want to challenge my fellow member.
Mimi na cover.
Musalia Mudavadi, kwanza kitu ya kwanza umesema Western kampuni imefungwa ya Mumias. The first thing, Mumias saa hii Mudavadi tangu achukue serikali haijamaliza 1 year. Mpe 2 years. That's when
We.
I have to have you first. Hiyo sasa.
Hapana.
Hii ndio bunge. We, hii ndio bunge.
Order, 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 order.
Hii ndio bunge, hii opinion yake.
Siasa
Hapana, msiingilie.
Acha amalize. Siasa inatakanga hivi ndio ikuwe tamu.
Hii ndio bunge sasa.
Acha amalize, atamaliza.
Tunataka opinion yake.
So
Unataka tuimbe reggae kila siku, kwani hakuna rumba? Wewe.
members, mimi kitu nataka kuambia ndugu yangu ambaye anatoka Western, ukifika mahali unasema Musalia anakula miguu ya kuku and then wewe tena we ni Muluya, hata wewe unakula miguu ya kuku.
Kuna Dongo Swag, kuna Emma Jalamo. Twende gi nyundo. Kinge kama paro jamenya kida rumba.
Hivyo unaleta kudhalalisha nyumba ya Mulembe mbele ya watu.
Sasa nikuambia, I want to concern
That one I cannot allow in my absence. Mimi nataka kuambia Mr.
my president, I want to defend Mr. Okanga.
Okanga, sisi ona Okanga, wait.
Imeisha, imeisha.
Okanga, ile kitu tunasema kama Mudavadi, mupende msipende, Mudavadi atakuwa president 2032 na we are preparing Musalia. Musalia will take the power.
What?
Haya, nataka ni proceed.
Concern the two. Yeah.
Concern the two Ikolomani.
Kolomani kuja. Mimi niko njabu kabisa kukujibu. Mimi tangu naweza kufuata siasa yote ya Kenya. Raila napenda Waluya sana, lakini raia viongozi wa Waluya wakipata kuku ni 100,000 wameenda. Sasa Mudavadi ameenda 100,000 na kuku 100. Sasa mwambie mambo ya Mudavadi ndio kwa maana tukumsalamia Nyandarua. Mwambie aende kabisa. Na atakuja tu. The same thing ndio ilifanya anaitwa, what do you call it? The former the first vice president of Kibaki. Eugene, the kijana Wamalwa. Raila akamwambia huyu mtu amegongwa na gari, kuja chukua rais. Anapeleka maneno mbia mbali huko Nyandarua. Lakini Waluya wote Raila anasema hapana, hii raia ni yangu. Lakini viongozi wacha kule kuku. Iko sawa. Sasa Mudavadi aende kabisa na Okanga nimekudefend. Waluya viongozi wako na upusi. Na ndio kwa maana hujaipata na watapata. Tena baba sasa ameingia pale. Ambie Mudavadi atakuwa na report kwa baba ya aone nani? William Samoei. Sasa tuko kwa serikali.
Mimi nataka kidogo.
Yeye atakuwa third in command, third.
Wacha nione.
Ameongea
Ambie Mudavadi aende kabisa. Alikuwa amejua
huyu ameongea
Waluya viongozi si Waluya raia.
lakini mama
Nataka mnipate. Wale watu wa chini Waluya wanapenda baba sana. Lakini yako mbele ni wanapenda kuku. Lakini ni sawa. But lakini hii tuko ndani. Watapata kama tumekaa hapo State House, tutakunywa chai. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, nataka nimalize kwa sababu muda imeenda sana.
Wachana baba na
Nataka niambie Waluya wenzangu hapa, ukiona kiongozi yoyote akiamuka hawezi ongea juu ya matakwa yenyu, huyo si kiongozi.
sitaki yote.
Tangu lini Musalia akaamuka aongee kuhusu factory in Western? Tangu lini Musalia ameamuka akasema ya kwamba sisi kama Waluya tunataka Webuye ifanye kazi? Hakuna siku, na huwezi sikia Musalia akiongea kuhusu factory ya Waluya kwa sababu zile miguu alipewa na pesa yenye alipewa bado inatembea kwa tumbo. Haezi ongea kwa sababu anapoongea anajua Ruto atamfuta kazi. Nikiongea mambo ya uchumi, sasa mimi nauliza na nataka niungane na mjukuu wa Bunduki, amesema uongozi unaanza mapema. Ukianza mapema, wananchi wakikupenda watakupea. Mapema ndio best. Sasa mimi nawauliza aje, wale watu wa UDM ka hapa mnakuja kutuambia maisha imepanda, sijui Ruto amepandisha mafuta, Ruto amepandisha unga. Wakati wa kampeni Raila alitembea Kenya mzima akiuza sera zake, Ruto akatembea akauza sera zake. Uhuru Muigai Kenyatta, former president, akawaambia msione huyu kijana akicheka, msifikirie, mfikirie ni mzuri. Mukasema Raila anasinzia kwa mikutano, mkaamua mupitishe Uende upigie Ruto pamoja na Chebukati na Venezuela. Mimi nauliza wewe, kwa hiyo ballot au kuona jina Raila Amolo Odinga? Au kuona hata kama hujui kusoma, hujui picha ya Raila? Wewe na akili yako hujui picha ya Raila. Unapigia Ruto, unakuja kutuambia hapa uchumi imepanda. Enda uambie mama yako uchumi imepanda. Ruto, pandisha unga. Ruto, pandisha mafuta. Ruto, pandisha chumvi. Ruto, weka juu always. Ruto, pandisha condom. Pandisha kila kitu. Kwa sababu Raila alimwambia, Uhuru akawaambia, hamkusikia. Wakina Ikolomani hapa wamekauka midomo saa hii. Wanaanza kulia tu, kulia tu. Sasa nyinyi niwaulize, saa hii ukiangalia mtu wa UDA na mtu wa Azimio, huwezi ona tofauti. Mtu wa UDA hata akipita kwa kile kiwanja, utajua tu huyo ni mtu wa UDA. Kwa sababu ameparara, hajaoga, hajabadilisha nguo, hajakula lanji, anaogopa watu, anatembea kama mwizi. Yaani kila mahali anaogopa. Kwa sababu alipigia Ruto kampeni, Ruto akamtupa mbali. Nikimalizia spika, mimi nasikianga kwa hii bunge watu wakisema ya kwamba ati Okanga ungekuwa kwa Ruto, ungekuwa unaendesha gari. Kwani Ikolomani alikuwa kwa Raila? Huyu mzee wa Mapengo, huyu mzee wa Mapengo anakuanga hapa. Alikuwa kwa Raila? Mbona Ruto hajasaidia hao watu wa bunge wale walikuwa hapa wa UDA? Sasa mimi na watu wa UDA wale tulikuwa tunapiga hapa siasa, mimi Okanga na Ikolomani na mzee Mapengo, ni nani ako beta? Raila na Ruto nani anatoa? Si Ruto akuja inua hapa watu wale wamemkufia wakina Ikolomani. Ikolomani ile nguo alipiga nayo kura ndiyo ako nayo mpaka sasa. Asante sana Mr. Speaker.